Juzi tulipokaa kwenye kikao pale na NGO nikauliza, nikaambiwa tuna in total walemavu katika mkoa wetu wa Arusha takriban wako 11,000 na kitu. Nikaomba sasa waende in category. Kauliza roughly tungeweza kuwa na bima ya afya kwa wale watu, tukaambiwa lazima at least tuwe na average so ile sio pungua bilioni 2. Sasa hapa mmewasikia waandishi wametuambia changamoto ya watu wanaojipanga kuwa ombaomba. Nafikiri jambo tumeshaongea na rasi kukubaliana tu utaratibu mzuri wa kufanya. Na hiki ndio kimekuwa kilio chetu cha siku nyingi kwamba wako watu wenye mamlaka yao, lakini wanaona jambo linaendelea walata. Yaani jambo linaendelea kuwa baya, linaharibu image, na wewe ndio mwenye hicho kitengo na unalipwa mshahara. Sasa sisi tukiwachukulia hatua watu wa namna hiyo, unashangaa bana yule anaonea watu. Na sisi tulisema tangu siku ya kwanza wakati tunakuja hapa, kila mtu akae kwenye kiti chake na aenee. Kwa sababu haina maana ya kwamba kuna tatizo lipo na liko ndani ya kitengo chako, lakini wewe huchukui mpaka aje mtu mwingine akulazimishe kuchukua hatua kwa kazi ambayo wewe umeajiriwa na umeisomea. Kwa nafikiri rasi atalisimamia hilo na kulishughulikia ili kuhakikisha tunapiga hatua kubwa zaidi. Zungu, hebu njoo hapa kwanza. Hebu mpe microphone, nataka nikumuulize maswali hapa. Hii ni kikao cha kwako peke yako, tuna hiki bila kofia. Siku moja aliniambia wakati tuko kwenye ofisi pale, akasema sisi tunahesabika kuwa ni walemavu tukiwa bara la Afrika. Tukivuka mipaka ya Afrika huko sio walemavu. Lakini moja ya jambo ambalo linatufanya tuonekane hivyo ni kuna baadhi ya watu wanatutumia au wanatumia kama sehemu ya kujipatia kipato. Sasa ana kaelimu fulani hivi kazuri sana. Ningetamani tumpe nafasi ya dakika 2 aseme, alafu pia tuambie amezaliwa wapi. Alafu tutaka huyu awe ni miongoni mwa watu wa maana na wa muhimu, ili jamii ya watu wa aina yake wasiendelee kukandamizwa na kufichwa kama watu wasiokuwa na uwezo wa kujisimamia kipato. Karibu.
Yes. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tatumia dakika 2 kweli kweli. Kwanza kabisa sisi zamani mlikuwa mnatuita watu wenye ulemavu wa ngozi. Lakini katika maazimio ya kikao ambacho kinahusu Umoja wa Mataifa, lakini pia chama cha watu wenye ualbino Tanzania kinaitwa TAS, tukakubaliana kwamba sisi sio watu wenye ulemavu wa ngozi bali ni watu wenye ualbino. Ulemavu wa ngozi mimi sijawahi kumuona mtu kama huyo katika hii dunia, kwa sababu tunachokosa sisi ambacho nyinyi wenye ngozi nyeusi mnacho ni kitu ambacho tunaita melanin. Melanin ndio inafanya ngozi iweze kuvumilia ile miale ya jua. Sisi hatuna, lakini kwa kupitia mafuta ya sunscreen tukipaka tunaweza tukavumilia miale ya jua na ngozi yetu zikawa vizuri tu kama ambavyo unaniona mimi. Kwa cha kwanza ni elimu, ambapo kundi la watu wenye ualbino baadhi wamekosa, na baadhi yenu nyinyi ambao hamna ualbino mmekosa elimu kwa kiasi kikubwa kuhusu ualbino. Na ndio maana hapa Tanzania na hizi nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, Malawi, Mozambique na nyinginezo, wanatambua ualbino kama ulemavu. Lakini ukitoka Afrika uende Ulaya, ualbino sio ulemavu. Nitawapa mfano. Kwa nyinyi ambao mnapenda mpira, kuna mchezaji anaitwa Kevin De Bruyne, mchezaji wa Manchester City. Wangapi wanamjua Kevin De Bruyne? Ukimwangalia yule ni albino, lakini anacheza mpira. Alikuwepo Paul Scholes, alichezea Manchester United, sio? Kwa hiyo issue ya albino ipo hata kwa wanyama. Hata mende albino yupo, hata wazungu albino yupo, Waarabu wenye albino pia wapo. Ila wenyewe Waarabu wazungu maalbino wao sio walemavu. Ila ukija huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara Tanzania na nchi nyingine, Tunahesabika kama walemavu, kitu ambacho kimechangia kwa kiasi kikubwa kundi kubwa la watu wenye ualbino kulilia hisani na misaada kuliko nafasi na kuaminiwa. Mimi nafanya kazi Wasafi. Mkurugenzi wangu Nasibu Abdul maarufu kama Diamond hakunisaidia kunipa kazi, hakunionea huruma kwa sababu mimi ni albino, bali alinipa nafasi akaniamini. Leo niko hapa nafanya kazi na mkuu wa mkoa. Pia yeye hakunionea huruma, aliona ule uwezo ambao uko kwangu. Kwa hiyo tunaamini kama tutachukua watu wenye ualbino tukawaambia mnastahili nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada, baada ya miaka 10 hatutakuwa na kizazi ambacho kitasema sisi ni walemavu ili kupata misaada. Kwa hiyo kikubwa ni kutoa nafasi pamoja na kumwamini mtu mwenye ualbino. Leo Manara mmoja alipewa nafasi pale Simba kipindi kile, akafanya kazi nzuri sana mpaka watu wenye ualbino wakipita mitaani utasikia Manara, Manara. Imepunguza unyanyapaa. Lakini pia sasa hivi mtu akipata mtoto mwenye ualbino anaweza akasema nataka awe kama Manara. Kwa sababu gani? Manara mmoja tu amebadilisha mtazamo mzima. Kwa hiyo kama tutatengeneza watu wenye ualbino ambao wana nguvu kwenye jamii, hata 20 tu nchi nzima, hii mambo ya ulemavu, misaada itakuwa sio sana, kwa sababu hata wewe hapo unahitaji msaada. Ukiwa jangwani una kiu, utahitaji msaada, mtu akupe maji. Kila mtu anahitaji msaada, lakini nafasi na kuaminiwa ni nzuri. Yule anayekupa chakula na yule anayekupa shamba na kukufundisha jinsi ya kulima, anayekupa shamba na kukufundisha jinsi ya kulima ndo anakuwa na faida kubwa kuliko yule ambaye anakuletea siku chakula, kwa sababu kuna siku atakuwa hayupo. Nadhani mmenielewa vizuri sana katika hiyo nadharia. Kingine cha mwisho, mimi nimezaliwa hapa Arusha. Nimezaliwa sehemu moja tena hatari sana wanaita Matejo. Nadhani kamanda atakuwa anaijua. Nimezaliwa Matejo, nimesoma Ngarenaro Primary School, Ngarenaro Secondary School, chuo cha uandishi wa habari, nimesoma Imags College Arts and Media. Kazi nikaanza redio moja hivi inaitwa Arusha One Radio. Nimetangaza redio pia inaitwa MJ. Baada ya hapo ndo nikaenda Dar es Salaam mwaka 2018. Asante.
Umeoa? Familia yako iko wapi?
Sijaoa. Familia yangu iko Arusha, mama, baba wako Muriet, wanakaa Muriet. Mdogo wangu mmoja yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwingine anasoma Moshi, yuko bado sekondari. Wote wawili ni wa kike.
Eh?
Sijaoa bado sana.
Sasa kulikuwa na kitu ambacho hapa katikati tuna maelekezo tulipata na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu, lakini pia kilio kilichotokea kutokana na msiba mtoto mdogo ambaye Asimu aliweza kuchukuliwa baadhi ya viungo na nini. Ni ukatili ambao kwa kweli si tu kwa watu wenye albino, lakini haukubaliki kwa Mtanzania yoyote. Sasa nimesema Zungu awe ni mfano wa vijana wenye changamoto ya albino na wengine tunaopaswa kuwalinda kwenye mkoa wetu wa Arusha kwa wivu mkubwa, ili waje walete matokeo chanya kwenye ufanisi wa kazi zao. Alinisimamia siku moja namna alivyokuwa anafanya kazi ya ukondakta, lakini mama yake akiwa anauza pale soko la Kilombero.
Kilombero.
Hasa hapo alipo naye anamjengea nyumba mama yake kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tukiwatengenezea mazingira mazuri, wana uwezo wa kurudisha pia kama ambavyo sisi tunavyorudisha kwa wazazi wetu tunapofanikiwa. Nitamani tu msikie, nafikiri mmeelewa hata uwezo wake wa kufikiri unavyotofautiana. Na baadaye tutaandaa kongamano kubwa ambalo yeye ndio mratibu wake, ili tuweze kuibua vipaji vya vijana walioko kwenye mazingira tofauti tofauti, wakiwepo na wenye changamoto ya albino,